Na muhali gani mpenzi mtazamaji wa TRC Reli TV, na kusalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ni matumaini yangu kuwa huko uliko umejibu kazi iendelee. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Karibu tena katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka shirika la Reli Tanzania. Leo hii mtazamaji, tuko katika kambi ya Soga, kipande cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa ya SGR Dar es Salaam mpaka Morogoro chenye jumla ya kilomita 300, kilomita 205 za njia kuu na kilomita 95 za njia za kupishania. Bila shaka utakuwa unajiuliza kuna nini hapa. Mtazamaji, leo hii mkandarasi Yapi Marquez kwa kushirikiana na shirika la Reli Tanzania TRC wameandaa mafunzo maalum kabisa ya usalama, afya na mazingira mahala pa kazi. Wakati huu ambapo unafahamu hata wewe mtazamaji kwamba mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kwa kipande hiki cha kwanza tumefikia zaidi ya asilimia 91. Hii ikiwa ina maana ya kwamba tunakaribia kumaliza shughuli za ujenzi katika kipande hiki, na muda mchache tu kutoka sasa tutashuhudia majaribio ya vifaa mbalimbali katika mifumo ya reli hii ya kisasa, lakini pia hata majaribio ya treni za kisasa zinazotumia umeme, ambapo tunatarajia hii itafanyika pale mwezi Agosti mwaka huu wa 2021. Sasa kwa maana hiyo ni lazima wataalamu kutoka shirika la Reli Tanzania waandaliwe ili kuweza kuhakikisha kwamba wakati wa shughuli hizo kunakuwa na usalama ili kila kitu kiweze kwenda sawa sawa. Jina langu ni Hemed Mohamed, tuko hapa Soga na eneo hili la ukumbi huu ndiko ambapo zoezi hili la mafunzo haya yanafanyika. Karibu
Kwa kila jambo tukifanya usalama ndo namba moja, alafu kinachofuata namba mbili, kile kitu kitafanikiwa sana, tutaona matunda mengi sana.
mtazamaji wa TRC Reli TV, hivyo ndivyo ambavyo mafunzo haya yalikuwa yakiendelea, na kwa upande wa shirika la Reli Tanzania waliohudhuria mafunzo haya waliongozwa na mkurugenzi wa uendeshaji kutoka shirika la Reli Tanzania ndugu Focus Makoye Sahani. Lakini pia kulikuwa na washiriki kutoka TRC, kulikuwa na watu kutoka idara hiyo ya uendeshaji, lakini pia watu kutoka idara ya mawasiliano na ishara pamoja na umeme, lakini pia watu kutoka idara ya huduma kwa wateja, lakini vile vile hata sisi kutoka idara ya habari na uhusiano kutoka shirika la Reli Tanzania vile vile tumehudhuria. Hata mimi binafsi Agustino Bulegea pia alikuwa hapa kupata mafunzo. Sasa mtazamaji, twende tukazungumze sasa na mkurugenzi wa uendeshaji ndugu Focus Makoye Sahani ambaye alikuwa hapa na atutueleza kile ambacho kilikuwa kikiendelea.
Leo kwa bahati nzuri tumehudhuria mafunzo hapa Soga ya mambo ya safety, yani kwa maana kwamba usalama katika sehemu za kazi za reli, kwa sababu katika uendeshaji wa reli kwa lugha ya kigeni wanasema safety first. Kwa hiyo sisi kama wanareli ambao kutakuwa na shughuli nyingi mbalimbali katika sehemu za reli, kwa hiyo tunaangalia kwanza usalama wa binadamu, usalama wa vitendea kazi ili kuweza kufikia katika ile lengo la kutoa huduma ya usafiri. Na ndio maana hata wataalamu wetu hawa contractor wameona kwamba ni muhimu sana kuendesha hizi semina za kwa ajili ya usalama safety. Na sasa hivi tunakoelekea ambako kutakuwa na issue ya test and commissioning na baadaye kutembeza hizo treni, tunaangalia usalama. Kulikuwa na training pia za usalama wakati watu wako kazini, kwa maana ya kwamba kwenye construction nafikiri kwa tukiona kila sehemu wameweka vile mabango ya usalama. Kwa hiyo kipindi hiki sasa ambacho tunaelekea katika kuanza kujaribu vitendea kazi vikiwepo sehemu za umeme, kuwepo sehemu za stesheni zikuwepo, lakini na equipment zingine kama treni zitakapokuja, injini pamoja na mabehewa. Kwa hiyo kuna haja ya wafanyakazi kupata mafunzo ya mambo ya usalama katika kuendesha vifaa hivi vya reli na kutumia njia yetu ya reli. Kwa hiyo leo tumepata somo zuri hapa Soga na wataalamu ambao wametupa masomo hayo, lakini kwa idara yetu ya operation tumepata vitu ambavyo ni vya kuanzia katika mambo ya usalama. Bahati nzuri tulikuwa na watu wa public relation pamoja na wenzetu wa mawasiliano pamoja na umeme.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ni mkurugenzi wa uendeshaji kutoka shirika la Reli Tanzania TRC, Ndugu Focus Makoye Sahani, ambaye alikuwa akizungumza nami hapo kuhusiana na mafunzo haya ambayo yanaendelea hapa katika kambi ya Soga katika kipande cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa. Sasa mtazamaji, mara baada ya kumaliza darasa, mwanafunzi nikaweza kukutana na mkufunzi katika mafunzo haya Bwana Agustino Davis Mbewe, ambaye yeye anatoka kitengo cha usalama, afya na mazingira mahala pa kazi kutoka kampuni ya Yapi Markez, mkandarasi katika ujenzi wa reli ya kisasa. Bwana Agustino huyo hapa, na nimezungumza naye kuhusiana na kitu gani hasa wanakifundisha na vitu vingine kama hivyo.
Kwa kawaida katika kitengo cha usalama, afya na mazingira mahala pa kazi, huwa tunaanza na kuwapa watu elimu ya ufahamu wa athari zinazoweza kujitokeza katika maeneo yao ya kazi, lakini pia kutambua hatari hizo na pia baada ya kuzitambua kudhibiti hizo hatari ili zisijitokeze, kwa sababu tunasema kwenye mafanikio yoyote ya kampuni, ya miradi, ili kuwepo na mafanikio na ufanisi, kipaumbele cha kwanza kinawekwa kwenye upande wa usalama. Hapo ndipo unaweza kuweza kufanikisha katika yote, kwa maana hautapata watu wakipata ajali nyingi, kupoteza nguvu kazi, hautapata kushuhudia vitendea kazi au mali nyingi zikiharibika na ukajikuta unashindwa kuendelea na mradi, lakini hautapata kuona mazingira yanaharibiwa na kuona kwamba mazingira ya kazi au ukapata kesi nyingi kutoka kwa jamii au kwa taasisi husika. Kwa hiyo tunapowapa watu elimu ya kwanza kujitambua kwenye usalama wao na mazingira wanaofanyia kazi, lakini pia na afya zao kwa ujumla katika maeneo ya kazi. Hilo ni jukumu letu kubwa sana katika idara ya usalama, afya na mazingira, ili kuwafanya wote wanaofanya kazi basi wawe ndani ya sheria na usalama mahali pa kazi.
Na mtazamaji, bado tuko na mkufunzi mkuu Bwana Agustino Davis Mbewe, tuko naye hapa leo. Na kitu kingine ambacho nilijaribu kumuuliza ni kwamba kwa nini mafunzo haya tunayashuhudia sasa? Bwana Agustino anarudi tena, huyo hapa.
Sawa, mwanzo tulipoanza tulianza kuwapa elimu wafanyakazi ambao wanafanya kazi ya kujenga reli ili tuwe na watu ambao si tu kwamba watafanya kazi kwa ubora, lakini pia wafurahie kazi yao kwa kuwa salama zaidi, wanaporudi nyumbani wawe bora zaidi, kwa sababu wamefanikisha kile ambacho kiliwafanya waingie eneo la kazi. Sasa ukiangalia kwa kipindi hiki mradi umeelekea ukingoni ukingoni, na kama sisi wajenzi tunaanza kukaribia kuwakabidhi TRC wenye mradi wao. Sasa wenye mradi huu nao ndio wakati wao kujua kwamba tunaenda kukabidhiwa mradi, lakini je, kuna hatari gani pia nazo watu wao watakuja kukutana nazo huku. Ndio maana tumefungua sasa milango kwa watu wa TRC ambao baada ya sisi kuondoka kama Yapi Merkez kutoka kwenye mradi, wao wataanza kuhusika kwa asilimia zote kuendesha mradi. Kwa hiyo nao wana jukumu vile vile la watu wao kuweza kujua usalama wao kwanza na mali ya mradi ambao wataenda kuisimamia pamoja na mazingira ambayo watakuwa wanafanyia kazi watu wao.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, mara baada ya kumsikiliza mwalimu, sasa tunakwenda kuzungumza na wanafunzi wenzangu, na bahati mbaya sana hakuna wa kunioji. Ningeweza kuzungumza hata mimi kama mwanafunzi, lakini pia angeweza kuzungumza Agustino Bulegea mpiga picha. Bahati mbaya sana kwenye habari ya leo tuna Agustino wawili. Agustino Bulegea angeweza kuzungumza, lakini hakuna wa kunipiga picha. Kwa hiyo sasa tunakwenda kuzungumza na wenzetu ambao walikuwa hapa pia kupata mafunzo haya. Namna gani wanadhani mafunzo haya ni muhimu kwa maafisa kutoka shirika la Reli Tanzania TRC.
Umuhimu ni mkubwa mno wa mafunzo haya kwa sababu tunafundishwa usalama na afya katika maeneo ya kazi. Sasa iwe mfanyakazi wa reli ukiwa kwenye mita geji ama ukiwa kwenye SGR, mafunzo ya usalama ni muhimu mno. Kwenye idara yoyote ile unayofanyia kazi, mafunzo ya usalama ni muhimu mno. Kwenye mafunzo haya tumejifunza mambo mbalimbali. Kwanza ni kutambua hatari na kujikinga nayo, lakini pia matumizi sahihi ya vifaa vinavyotakiwa kutumika wakati unafanya kazi. Tumepata maelezo mengi, lakini pia tumefundishwa jinsi gani ya kumwokoa mtu aliyepatwa na matatizo wakati akiwa kazini, awe ana vifaa ama asiwe vifaa, ajali inaweza katokea wakati wote. Kwa hiyo tumefundishwa jinsi ya kuwaokoa wenzetu. Kwa hiyo ni mafunzo muhimu sana ambayo kimsingi Ningependa ikiwezekana wafanyakazi wote wayapitie.
Mafunzo haya yamekuwa muhimu sana, hasa ukizingatia katika kitengo changu cha huduma kwa wateja tunadili na wateja direct. Kwa hiyo kwenye mafunzo haya tumejifunza jinsi ya kumhudumia mtu, kujikinga na tahadhari, lakini hata tahadhari inapotokea ni jinsi gani ya kukabiliana nayo. Mfano kwenye ishu ya huduma ya kwanza, sisi kawaida tunapokeaga wateja wa aina mbalimbali. Kuna wateja wengine wanakuja wakiwa wagonjwa, wengine wanakuja wakiwa wazima. Lakini sasa inapotokea mteja amekuja pale ofisini kwenu au kwenye station yenu akapata changamoto, tumeelewa ni jinsi gani namna ya kumsaidia kuitatua hiyo changamoto yake. Mafunzo haya kwa kweli ni muhimu na natamani watu wote wanaodili na watu kwenye miradi, kwenye station wayapitie. Yaani yasiwe tu kwa baadhi ya watu, lakini watu wengi wa TRC wanaohusika na watu wayapitie, kwa sababu yanatusaidia kujikinga na vitu mbalimbali na kuchukua tahadhari tunapokuwa katika maeneo ya kazi.
Na mtazamaji wa TRC Reli TV, ndani ya kuta za jengo hili hapa ndiko ambapo mafunzo haya yalikuwa yakifanyika, ambapo binafsi nimehudhuria pia mafunzo haya na kupata mengi kutokana na yale ambayo tumefundishwa hapo ndani. Na mtazamaji, nikukumbusha kwamba bado tunakwambia kwamba kufikia mwezi wa 8 mwaka huu wa 2021 utashuhudia majaribio ya treni zinazotumia umeme zikitembea juu ya reli ya kisasa ya SGR ya Watanzania. Hii ikiwa na maana kuwa sasa tumefikia mwishoni kabisa mwa shughuli za ujenzi, tukiwa tumefikia asilimia 91 ya shughuli za ujenzi katika kipande cha kwanza cha mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa Dar es Salaam mpaka Morogoro. Jina langu ni Hemed Mohamed na mpiga picha ni Agustino Bulegea kutoka Soga mkoani Pwani. Tuseme asante na kwa heri kwa sasa.